Hakukuwa na ugumu, lakini cha kwanza nipende kushukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeweza kuisha salama salimini bila kupata majeraha yoyote. Tuliingia na game plan ya mwalimu, isipokuwa riziki tuka concede goli mapema, so ni football. Lakini hatukuweza kutoka kwenye rhythm yetu, tumeweza kupambana, tumeweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini tu ndo hatukuweza kuscore. So wenzetu wametengeneza nafasi moja mwanzoni pale wameitumia na ndio hiyo hiyo imewapa pointi tatu. Haikuwa malengo yetu hata kupoteza hii mechi. Malengo yetu ilikuwa ni kusonga mbele, lakini isipokuwa riziki tumeweza kupoteza mechi hii. Basi hili limeisha, tunaangalia lijalo tena. Nguvu yetu kubwa tunahamishia kwenye ligi kwa sasa hivi kuweza kufanya vizuri ili mwakani kuweza kuingia tena kwenye mashindano haya. Mengi tumejifunza, ni mengi sana tumejifunza, kwa sababu mashindano haya yana changamoto tofauti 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 na ligi yetu ya NBC. Kwa hiyo tuna mengi ambayo tumejifunza na tumeyachukua, tutaenda kuyafanyia kazi ili tukija next time tutakuwa vizuri zaidi. Mashabiki wa Singida Black Stars ni waombe tu wasikate tamaa, hii ni timu yao, wazidi kutuombea na sisi tutazidi kupambana kuweza kuhakikisha tunawapa furaha.